Na ripoti kutoka pande za Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, na tumekutana na shabiki kindakindaki kabisa Yanga, Jimmy Kindoki. Anakwenda kutupa tathmini yake kuelekea katika mchezo wa leo. Licha ya kuwa tu shabiki, lakini pia ni mtaalamu. Kwa hiyo masuala ya soka hapa umefika kwake. Habari ndugu yangu Jimmy?
Safi.
Hatimaye ile 13 iliyokuwa inasubiriwa imefika. Tambo za hapa na pale, migongano ya hapa na pale, siku imefika. Hebu tupe tathmini yako kuelekea katika mchezo wa leo.
Ya, ni kwanza itakuwa mechi nzuri, Watanzania watapata fursa ya kuenjoy ule mpira wa kisasa ukizingatia aina ya wachezaji ambao watakwenda kucheza hususani kwa upande wetu wa sisi Yanga, kwa sababu tuna wachezaji wazuri, wachezaji ambao wanatazamika, na ukija mtu hata ukilipia kiingilio chako mechi ikiisha unakuwa umeridhika na unaweza ukaona hata kiingilio ulicholipa ni kidogo. Kwa hiyo Watanzania wataenda kuenjoy mpira, lakini Yanga ni lazima tushinde mechi ya leo kwa sababu ya mambo makuu yasiyopungua matatu tunakwenda kushinda. Jambo la kwanza, tunakwenda kucheza na timu ambayo sio bora sana, kwa sababu bado ule muunganiko haujapatikana, ukizingatia kuna maingizo mengi mapya. Kwa hiyo wanahitaji kidogo muda ili waweze kuwa vizuri. Ile team organization leo wanaweza kaikosa kwa sababu ya kipindi kidogo walichokipata cha maandalizi, na wachezaji wengi ni wapya, kwa sababu Simba almost nusu nzima wameondoa wachezaji, wameleta wengine. Sisi bado tuko bora. Ile timu ambayo walishindwa kuifunga msimu uliopita, msimu huu pia ipo ile timu, lakini pia tumeongeza tena wachezaji wengine. Kwa hiyo maana yake sisi tulichokifanya, tumeenda kuboresha kwenye yale maeneo madogo madogo ambayo tulikuwa tunatamani tuone tunaweza tukapata matokeo ya ushindi wa goli nyingi zaidi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini la pili, lazima utambue kwamba sisi tuna wachezaji ambao wanajua ladha ya kuifunga Simba. Umeelewa? Wanajua ule utamu wa kuifunga Simba. Mtu kama Mayele ameshaifunga Simba, anaelewa unapoifunga Simba inakuwaje. Aziz Ki the same, alafu Morrison, lakini vile vile Zawadi Mauya, Faisal, hao wote wameweza kuifunga, wameifunga Simba kwenye nyakati tofauti tofauti, wanajua ule utamu wa kuifunga Simba. Kwa hiyo wote tunao leo. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikwambie tu kwamba Simba hana pa kutokea. Na mbaya zaidi leo hawana golikipa wao Aishi Manula ambaye alikuwa anawasaidia kuwapunguzia magoli. Si umeelewa? Kwa sababu Aishi alikuwa Simba, tukimaliza mechi na Simba unashangaa tu mechi imeisha kwa goli moja. Simba ambayo yuko dhaifu unashangaa mechi imeisha kwa goli moja. Yanga ambayo yuko bora inamfunga Simba goli moja. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kulikuwa kuna mtu anaitwa Manula alikuwa anawasaidia kupunguza, sababu kuna mipigo mingine ilikuwa anajua hii ni goli, lakini Manula kwa kujituma anakwenda na save. Sasa leo tunaye Bernard Siubeno Kakolanya, mtu ambaye hawezi kumzuia Aziz Ki asifunge, hawezi kumzuia Morrison asifunge. Na ndio maana mimi kama ningekuwa mwalimu leo ningepanga pale juu, sawa, mfumo wa 4 2 3 4 2 3 2, sawa, 4 2 3 1, si ndio? Kwa pale mbele ningemweka Mayele, lakini nyuma yake ningemwacha Aziz Ki, ili kwa sababu Azizi anajua kuzunguka zunguka aweze kufanyaje, aweze kumaliza pale. Lakini vile vile huku pembeni ningemweka Bernard Morrison, huku ningemweka mtu kama Faridi Musa. Najua hapo timu yangu ina speed muda wote, inazizuia beki za Simba kuweza kupanda, umeelewa? Kwa muda wote Simba watu angeiona iko nusu, iko nyuma tu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba leo Simba wana pa kutokea, na bahati nzuri wamekuja uwanjani, basi tunashukuru Mwenyezi Mungu tuwapige vizuri. Ila sasa kinachonisikitisha kikubwa ni kwamba sisi kama unavyoona tumekuja kutazama mechi tukiwa na uzi mpya, kwa sababu leo tunafungua msimu. Hasa unapofungua msimu manake tunaamini timu zimesajili zitaleta wachezaji wao wapya, timu zimetengeneza jezi zitaleta jezi mpya. Lakini ukizunguka wenzetu upande wa pili, mashabiki wao ukiwaona wote wana jezi za zamani. Hiki si kitu kizuri. Watu wanavaa jezi za Arsenal kwa sababu ni nyekundu, jezi za Manchester wanavaa mdhamini ambaye tayari amekwisha maliza mkataba wake. Hii kwa mdhamini ambaye ameingia mpya kwa wenzetu upande wa pili hawamtengenezei mazingira mazuri ya kibiashara, kwa sababu leo hapa jezi walizovaa wanamtangaza SportPesa, umeelewa? Wanashindwa kumtangaza MBet, kitu ambacho kibiashara ni mbaya. Kwa hiyo hii wajifunze wadau wa mpira, wadau wanaohusika na masuala ya uwekezaji. Hiki kitu hawajakifanyia fair kwa wenzetu. Tulitamani mimi natamba nikiwa na jezi yangu mpya na yeye anatamba akiwa na jezi yake mpya, tunaelezana au tunaelimishana kulingana na ubora wa jezi moja moja. Lakini angalia watu wanakuja wanyonge, wamebandua, mara wengine wamepiga pasi, haisaidii kama mzee pale amepiga pasi ili aondoe, haisaidii, uwezo kaondoa sababu kivuli cha yale maneno kitakuwepo.
Kabisa kabisa.
Basi tunawatakia kila la heri. Ndugu yangu, vipi kwa upande wako bwana?
Sisi kama mashabiki tumeshamaliza, tumeliachia kazi benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaingia uwanjani tukaiangalia hiyo dabi yenyewe.
Ni shangwe tu leo.
Ni shangwe kwa sababu sisi tunaenda kumaliza tulikoishia. Kwa sababu gani? Mara mwisho kati ya Simba na Yanga matokeo yalijionyesha pale Mwanza, tukimfunga kipa ni yule yule na mfungaji atakuwa ni yule yule.